Tuzungumze na mkuu wa wilaya anaitwa Ng'wilabuzu Ludigija. Habari za asubuhi mheshimiwa.
Nzuri tu, habari ya asubuhi TBC.
Salama, tuko live kupitia Jambo Weekend TBC1.
Ndio. Ndio.
Tunafahamishwa kwamba kuna moto umetokea katika soko la Karume.
Ndio.
Habari hizi ni za kweli?
Ni kweli kuna moto umetokea hapa kwenye soko letu la Mchikichini majira ya saa 9, na mara tu baada ya kupata taarifa hizi tumeweza kufika hapa pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama, jeshi letu la zimamoto na uokoaji pamoja na jeshi la polisi wamefanya jitihada kubwa za kudhibiti moto, lakini kulingana na mazingira ya soko la Mchikichini ni kwamba moto umeanzia katikati, kwa hiyo hakuna njia mahali popote pa kupita na magari ya zimamoto. Kwa hiyo kubwa lililofanyika kwa jeshi la zimamoto ni kuhakikisha wanazunguka soko la Mchikichini ili kudhibiti moto usiende kwenye makazi ya watu, lakini kwa kweli soko la Mchikichini limeungua takriban kwa zaidi ya asilimia 98 na mali nyingi zimeteketea, na tumewasiliana pia na uongozi wa juu, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango wametoa pole kwa wafanyabiashara wote ambao wameunguliwa na bidhaa zao. Na kwa wakati huu ambao sasa moto bado unaendelea, lakini tunaendelea kuudhibiti. Tumeomba wananchi waendelee kuwa watulivu wakati serikali inachukua jitihada mbalimbali. Na kupitia tukio hili pia nimewafahamisha wafanyabiashara, serikali tayari tumeshachukua hatua za kuunda timu ya uchunguzi ili kujua chanzo cha moto, lakini kwa kuanzia tunaambiwa kwamba chanzo inaweza ikawa kuna sehemu ambapo huwa kuna mamalishe wanapika chakula, inaweza ikawa ni chanzo, lakini vile vile kuna wananchi ambao wamekuwa wakijiunganishia umeme kinyemera katikati. Lakini baada ya timu ya uchunguzi ambayo nimeiunda, nafikiri itatoa jibu kamili.
Pengine Ludigija, hali kwa sasa ikoje hapo?
Hali ya kwa sasa kwa kweli kuna taharuki kwa sababu soko lote kwa asilimia zaidi ya 98 limeungua, na ukizingatia kwamba moto huu umetokea majira ya saa 9 usiku, na kwa nature, kwa sababu najua hili soko lilivyo ni kwamba huwezi kupita. Kwa hiyo mali nyingi zimeteketea, isipokuwa baadhi ya mali kwa maeneo ambayo ni ya pembezoni ndio zimeweza kuokolewa na zingine zimewekwa pembeni, kama ukiwa unaelekea hii barabara ya inayotenganisha eneo la kiwanda cha Breweries pamoja na soko la Mchikichini, ndio kuna mali angalau zimeokolewa ambazo ziko pembeni. Kwa hiyo tunachotoa wito tu kwa wananchi na wafanyabiashara wawe watulivu wakati huu tukiendelea na uchunguzi, lakini na kuhakikisha kwamba moto umezima kabisa, kwa sababu kulikuwa na baadhi ya wananchi wakijaribu kutaka kuingia kuokoa mali, lakini moto kwa kweli ulikuwa ni mkubwa. Lakini nipongeze jeshi la polisi kupitia RPC Ilala wamehakikisha wamewadhibiti wananchi na kuweka tepu ili kuhakikisha kwamba moto huu hauleti madhara kwa wananchi.
Kuna barabara zipo karibu hapo, kuna tahadhari yoyote? Pengine kuna njia yoyote ambayo haipitiki mpaka sasa kwa wale ambao wana mizunguko yao pengine?
Kwa sasa kwa kweli kwa barabara hii ya Uhuru ambayo inapita hapa pembezoni ya soko hili la Mchikichini tumeifunga, lakini kuna barabara hii ambayo inaelekea kwenye kiwanda cha Breweries na shule yetu ya sekondari ya Mchikichini nayo tumefunga. Lakini hii ya Mchikichini mara nyingi huwa inatumika na wananchi. Tumeomba wananchi wazunguke kwenye kiwanda kile cha Breweries, ila kwa sasa kwa barabara ya Uhuru tumeifunga kwa sababu bado jeshi letu la zimamoto linaendelea kuhakikisha kwamba moto huu unazimwa kabisa, kusibaki na chembe yoyote ya moto.
Asante sana Ludigija, bila shaka tuendelea kuwasiliana na kufahamu ambacho kitakuwa kikiendelea hapo, na poleni sana.
Niwashukuru sana jambo.
Asante.